Alikuwepo. Na hiyo jina mwanakondoo, unaposikia Yesu Kristo ni mwanakondoo, limetokea pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baadaye tunaenda katika kitabu cha Kutoka 12. Kutoka 12. Na chenyewe pia tunakuta habari ile ile, wana wa Israeli wanatoka utumwani. Na pale wanachinjwa kondoo. Na matukio ni yale yale. Sina muda wa kuyaeleza, lakini ni yale yale. Yote yanamaanisha atakayekuja kuchinjwa kwa ajili ya binadamu. Kondoo alichinjwa akasitisha kifo cha Isaka ambaye ni mwanadamu. Akina Isaka wengine ni sisi, kwamba kondoo anachinjwa kusitisha kifo cha nani? Cha Isaka. Lakini wakati wa Musa, Pasaka inapofanyika na kutajwa kwa mara ya kwanza, tunaona wana kondoo kutokana na mbuzi au kondoo, wote wanaitwa kondoo. Alafu Kutoka hiyo 12:21 inasema mtatwaa wana kondoo mkamchinje. Yani wale wana kondoo wote walimaanisha kondoo huyu mmoja. Sura ya baadaye kwamba kondoo huyo ni Kristo Yesu atakayekuja kutoa maisha yake kwa ajili yetu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja jamani?
Amen.
Kwa hiyo kondoo waliochinjwa wakati wa Musa walitengeneza ukombozi. Swala lilikuwa sio kufa tu na kufufuka kwa maana hiyo. Wala wakati wa Isaka sio kufa tu na kufufuka, bali kile kifo ambacho kinaondoa uhai wa kitu kingine ili kitu kingine kikombolewe. Maana yake tukio zima linamaanisha ukombozi. Amen.
Amen.
Pasaka ni ukombozi. Mauti ya kitu kingine inayolenga kukomboa kitu kingine. Mauti ya mnyama iliyolenga kumkomboa binadamu, ambayo hatimaye Yesu anaisitisha kwamba kwa ujio wake mauti yake moja ilitosha kuwakomboa wanadamu na wanyama waliokuwa wakiuawa kwa ajili ya wanadamu. Amen.
Amen.
Lakini tukio la Kutoka 12 linatuonyesha mambo kadhaa, kwamba wakati Pasaka ilipofanyika katika kitabu cha Kutoka, kuna jambo linaitwa ushirika lilifanyika. Watu walikula pamoja kwa wakati mmoja bila kupishana. Na ndipo baadaye Kristo naye anapokaa na wanafunzi wake katika kumbukizi ya Pasaka ile ambayo ilikuwa ni mfano unaomhusu yeye, alikula chakula cha pamoja na wanafunzi wake. Amen. Akikumbuka tukio lile la ukombozi ambalo muda mfupi unaofuata baada ya chakula kile, yeye mwenyewe anaenda kulitekeleza kupitia mwili wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Pasaka inahusu ukombozi.
Amen.
Mauti ya kitu kingine inayosababisha uhai kwa kitu kingine. Sawa sawa jamani.
Amen.
Sawa sawa jamani.
Amen.
Sasa basi, Pasaka ilihusisha kula na kunywa pamoja, yani kujenga ushirika wa wengi katika kusudi moja. Na Yesu naye aliadhimisha hiyo kwa nia hiyo hiyo. Pasaka iliunganisha wengi kwa pamoja. Kondoo alipokufa, na nimekuambia ni kitabu cha Kutoka 12:21 kwamba kondoo walichinjwa wengi. Hebu mmoja nisomee Kutoka 12:21. 12:21, soma Kutoka 12:21. Inasema
Kutoka 12:21. Anasema hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie mwana-kondoo kama jamaa zenu walivyo.
Mnitwalie?
Mwana-kondoo.
Amesema mnitwalie nini? Ni mwana kondoo wana kondoo?
Wanakondoo.
Eh?
Wanakondoo.
Hiyo ndo nilitaka. Sisomi lakini najua.
Wanakondoo.
Mnitwalie nini?
Wanakondoo. Wanakondoo
Wanakondoo, sio mwana. Mtwae wana, manake wengi. Sawa sawa, eh?
Amen.
Tuendelee.
kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka.
Ndio. Sasa sikiliza. Anasema mtwae wana kondoo lakini mkamchinje. Manake wingi wa kondoo wote waliochinjwa siku ile. Na hilo jina kondoo si kwamba walikuwa ni wana kondoo peke yake, walikuwemo na wana wa mbuzi ambao walithaminishwa pia kwa jina moja tu la wana kondoo, kama yule kondoo aliyeonekana kichakani wakati wa Abrahamu, ambaye alimlenga Kristo mwenyewe. Na ndio maana alipokuja Yohana alikuwa anasema, tazama nani? Mwana kondoo achukuaye dhambi za ulimwengu. Ni mwana kondoo. Wale wote waliochinjwa walimlenga mmoja ambaye kufa kwake kutafanyika ukombozi kwa wengi na kuwakusanya watoto wa Mungu waliotawanywa na dhambi ili kuwarejesha kwenye sura ya awali ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Sasa basi, Yesu katika Luka, mistari ya Luka tuliyoisoma, tumesoma kwenye Luka, mnakumbuka eh?
Amen.
Alipokuwa akihitimisha wazo la Pasaka la Agano la Kale, alilionyesha kama maisha ya mfano yaliyomlenga yeye, na ndiyo maana badala ya kuchinjwa kondoo ili ale na wanafunzi wake, yeye aliwapa mkate na akasema huu ni nini? Ni mwili wangu. Akawapa divai akasema ni nini? Ni damu yangu, akimaanisha wazo la Pasaka la kuchinja wale wanyama halikulenga wale wanyama, bali maisha yake yatakayoondolewa ili kuwakomboa hawa anaowapa huo mkate na divai. Manake ulikuwa ni mfano. Yale yote yaliyofanyika yalikuwa ni kivuli yakimlenga yeye, ila anasisitiza kwamba hii endelee kufanyika hivi hivi kwa ukumbusho wangu. Muendelee kukumbuka, mlifanye tendo hili katika mwili likilenga ukumbusho wangu, kila ambacho nimefanya kwa ajili ya ukombozi. Ni kweli mmeokolewa, lakini ushirika huu usikate katikati yenu. Endeleeni kufanya kwa kumbukumbu yangu milele yenu yote mpaka ajapo.
Amen.
Haleluya! Jamani, tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja? Twende kwenye wazo la ukombozi. Wazo la ukombozi, wazo la ukombozi ililenga mmoja afe kwa ajili ya nini? Ya wengi. Nimekutajia katika Mwanzo 3:21 anakufa mnyama kwa ajili ya Adamu na nani? Hawa. Katika Kutoka 12:21 wanakondoo wanachinjwa wengi, wakimaanisha mmoja anayekufa kwa ajili ya taifa zima la nani? La Israeli. Tuko pamoja jamani?
Amen.
Na hiki ndicho alichokisema Kayafa, kuhani mkuu wakati wa Yesu, katika Yohana 11:50. Moja tena nisomee, kama ni yule leo utapata bahati ya mwingine itafaa. Kuhani mkuu anaitwa Kayafa alitoa wazo hili pia. Aha. Inasemaje? Yohana 11:50.
Yohana 11:50, nitasoma kwa jina la Yesu. Wala hakufikiria kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, na
Wala endelea sasa, malizia hapo.
wala
Lisiangamie.
lisiangamie taifa zima.
Kwa hiyo Kayafa kuhani mkuu wakati wa Yesu, wakati wanatafakari mambo haya ya Kristo, namna ambavyo mambo yamefanyika fanyika, injili zinahubiriwa, mafarakano yanatokea, ni kama taifa linapotezwa na imani potofu na kadhalika.
Kayafa anawakumbusha kwenye kikao, jamani, kwani hamfikiri kwamba kanuni inamtaka mmoja afe ili wengi wakombolewe? Alisema hayo kama unabii ya kwamba Kristo atakufa kwa ajili ya taifa la Israeli na wote watakaomwamini baadaye. Wazo la ukombozi kwamba mmoja afe, wengi wafanye nini? Wapone. Na hii ndio maana Kristo aliyatoa maisha yake, afe yeye, wewe ukombolewe. Kwa maana kwamba ile sura ya Mungu iliyoandikwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, kwa mfano wetu, wakatawale, ambayo iliharibiwa na Ibilisi katika kitabu cha Mwanzo 3:1, nyoka akamdanganya Adamu na Hawa wakala tunda. Ile sura iweze kurejeshwa na kifo, badala ya kufa sisi, afe mwingine kwa ajili yetu.
Amen.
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 Kwa nini wanyama walisitishwa kufa kwa ajili ya binadamu? Kwa nini? Jamani, nasema haraka haraka, mtanisamee, lakini muda hauruhusu. Amen.
Amen.
Iko hivi, mwanadamu au mtu ni kiumbe pekee ambacho Mungu amekipendelea. Hivi ulivyo, hivyo ulivyo, wewe umeumbwa kwa hatua nne. Hatua ngapi? Nne. Lakini mnyama aliumbwa kwa hatua ngapi? Mbili. Mnyama aliumbwa kwa wazo la Mungu na tamko la Mungu. Lakini binadamu ameumbwa kwa wazo la Mungu, tamko la nani? Wazo la Mungu, tamko la Mungu, kufinyangiwa mwili na kupuliziwa pumzi ya nini? Ya uhai. Sasa historia ya ukombozi wakati ule wa mambo ya utumwa ilikuwa iko hivi. Yeyote ambaye angefanyika mkombozi alipaswa awe na sifa tatu. Sifa ya kwanza, awe ni ndugu wa yule anaenda kumkomboa. Sifa ya pili, awe amejitoa kwa hiari yake. Sifa ya tatu, awe na kitu cha thamani kinachofaa kwa ukombozi anaoendea. Sasa hizo sifa zote kwa mnyama kuwa nazo, ndio maana kwa makosa ya binadamu wanyama katika kitabu cha Walawi walikuwa wanachinjwa mara kwa mara ili kufidia dhambi za binadamu ambazo walishindwa kuzifidia. Binadamu anakosea. Agizo la Mungu ni kwamba makosa ya binadamu yamfanye afanye nini? Afe. Ukitenda dhambi ufe kwa makosa yako. Na Mungu hiyo kitu hataki itokee, kwa sababu ndani ya huyu mtu, ingawa ni kweli akusudia afe, lakini amewekeza sana, ameweka sura yake mwenyewe. Kumuua ni sawa na kuua sura yake mwenyewe. Sasa afanyeje ili mtu asife? Ili asife, akaamua kwa mnyama huyu afe kwa ajili ya binadamu. Hata hivyo, kifo kile kilazimu wanyama wawe wanakufa mara kwa mara, kwa sababu binadamu kila akikosea mnyama anakufa, na baada haitoshelezi kumaliza makosa. Akifanya tena mnyama anakufa, na bado Mungu haoni kama imefanya vizuri sana, kwa sababu mnyama kwanza ameumbwa kwa hatua mbili, halingani na binadamu kwa namna yoyote. Binadamu ana hatua nne, kwa hiyo damu yake haifai kumkomboa mwanadamu. Lakini mnyama hajajitoa kwa hiari yake, mnyama hana kitu cha ukombozi ambacho kinastahili kumkomboa binadamu, na mnyama sio ndugu yetu. Mkombozi atakiwa awe nani? Ndugu. Halafu ajitoe kwa nini? Kwa hiari yake. Halafu tatu, awe na kitu cha thamani. Mnyama vyote hana, sio kwa hiari wala sio ndugu, na cha thamani hana, damu yake iko chini ya uwezo wa damu zetu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa baadaye wazo lilikuwa kwamba atakuja Kristo kumaliza hayo. Na Kristo wakati anakuja kutukomboa, yeye alikuwa na kitu kimoja tu. Alikuwa na kitu kimoja tu. Alikuwa na hiari, maana yeye ni Mungu. Alikuwa na hiari, lakini hakuwa na damu na hakuwa ndugu yetu. Sawa sawa. Ndipo sasa akaamua